Kufunga si tu kuacha chakula na vinywaji, ni pamoja na kuacha maneno machafu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad akasema asiyamu junna fala yarfuthu, funga ni kinga, lakini itakuwa ni kinga ikiwa haitoharibiwa na maneno mabaya na machafu ambayo ni uongo, uzushi wa mambo ambayo huna uhakika nayo. Sasa huu ugonjwa wa korona una taratibu zake, una sheria zake kutoka kwenye Wizara ya Afya. Magonjwa yote ya mlipuko yana taratibu zake, nani wa kutoa takwimu, nani hatakiwi kutoa takwimu. Na kama sijakosea, magonjwa ya mlipuko kama haya hata RMO huyo mganga mkuu wa mkoa pia haruhusiwi kutoa takwimu. Ni lazima waziri wa hiyo wizara husika. Kwa nchi yetu sasa wamemwongeza na waziri mkuu au rais mwenyewe. Sasa mnajua wiki hii kumetokea mijadala mingi na hapo bungeni watu wanadai kwamba labda serikali inaficha vifo. Nani aliyekuambia kwamba kwa kuwa kuna ugonjwa huu wa korona basi watu hawafi kwa magonjwa mengine? Sasa watu wanaanza mitaharuki kwa wananchi, wanaanza maneno yasitofahamu kwamba labda idadi ya watu wanaoonekana wamekufa kwa korona ni ndogo na serikali inaficha. Hapana, sisi kama Waislamu hatutaki kuwa katika kundi hilo. Takwimu zinazotolewa na serikali ndizo hizo, takwimu zinazotolewa na Wizara ya Afya ndizo takwimu sahihi. Na hili swala linahitaji ufahamu mkubwa sana kwa sisi Waislamu. Hivi ni kweli kwa kuwa kuna hili janga basi vifo vyote ni vya ugonjwa wa korona? Watu hawaugui magonjwa mengine? Hata ili pia tuingie kwenye mbishano. Sasa wengine kutokana na hili jambo wanaingiza habari zao za kisiasa kwamba labda watu waliokufa ni 100, 200, serikali inaficha, na kwamba walio wengi wanaokufa ni ugonjwa huo. Mimi nakuombeni na kukutakeni Waislamu tuache mihemko na taarifa ambazo hazina usahihi. Watu wanaofariki, wapo wanaofariki kwa huu ugonjwa na wapo ambao hawafariki kwa ugonjwa. La mwisho, tunatakiwa kufuata hayo maelekezo ya watu wa afya, na kwa sehemu kubwa inahitaji usafi. Na moja kati ya tafsiri sahihi ya Uislamu aliyoitoa Mtume wetu Muhammad alipokuwa akiulizwa Uislamu ni nini, moja kati ya tafsiri aliyowahi kuitoa alisema al-Islamu nadhifun, Uislamu ni kitu safi, ni usafi. Fatanadhafu, Waislamu pendeni usafi, fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Umeambiwa unawe mkono, unapopiga chafya yako lazima uwe na hiki kitambaa au uzuie kwa mkono wako. Yote hayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tufuateni maagizo yote ya watu wa afya, tusilete matatizo. Kama hivi rais wetu lazima tumshukuru. Angekuwa mtu mwingine angezuia mpaka hizi ibada, lakini yeye bado amesema watu waendelee na ibada zao, lakini huku wakifuata taratibu zote. Sasa Baraza la Ulama Taifa lilituagiza tuwe tunaachiana mita 1. Leo nimesalia hapa nashangaa watu hawataki. Si utaratibu. Moja kati ya utaratibu ni kuachiana nafasi angalau mita 1 mtu hadi mtu. Sasa leo watu wamesema tuachiane nafasi, sasa sisi tumezoea hivi. Tabia hii haitakiwi ndani ya ugonjwa wetu. Sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana imamu wetu hapa amesoma dua yetu maarufu ya Qunut kwa ajili ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hili janga la ugonjwa.